Kwa muda mrefu Korea Kaskazini imetawaliwa na familia ya Kim Jong Un, huku ubabe na utata ukiwa ndio aina ya utawala wake. Mtazamaji wa KM Online TV, karibu kwenye makala hii fupi inayomhusu Kim Jong Un, mtawala wa Korea Kaskazini. Kim Jong Un alizaliwa tarehe 8 Januari 1982 akiwa ni mwanasiasa wa Korea Kaskazini ambaye amekuwa kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini tangu mwaka 2011 na kiongozi wa chama cha wafanyakazi cha Korea tangu mwaka 2012. Kim ni mtoto wa tatu wa Kim Jong Il ambaye alikuwa kiongozi mkuu wa pili wa Korea Kaskazini na mjukuu wa Kim Il Sung ambaye ni mwanzilishi na kiongozi mkuu wa kwanza wa taifa hilo la Korea Kaskazini. Kuanzia mwishoni mwa mwaka 2010, Kim alionekana kama mrithi wa uongozi wa Korea Kaskazini. Kufuatia kifo cha baba yake mnamo Disemba 2011, televisheni ya serikali ilimtangaza Kim kama mrithi mkuu. Kim ana vyeo vya katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi cha Korea na rais wa masuala ya nchi. Yeye pia ni mwanachama wa Presidium ya YPK Politburo, chombo cha juu zaidi cha kufanya maamuzi nchini humo. Mnamo Julai 2012, Kim alipandishwa cheo hadi cheo cha juu zaidi cha Marshal katika jeshi la watu wa Korea, akiunganisha nafasi yake kama kamanda mkuu wa vikosi vya wanajeshi. Vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini mara nyingi humtaja kama Mheshimiwa Kim Jong Un au Marshal Kim Jong Un. Amekuza sera ya nchi sawa na sera ya Kim Il Sung kutoka miaka 1960, akimaanisha maendeleo ya wakati mmoja ya uchumi na mpango wa silaha za nyuklia nchini humo. Kim alipanua mpango wa silaha za nyuklia nchini humo, jambo ambalo lilisababisha mvutano mkubwa kati ya Marekani na Korea Kusini pamoja na China. Mnamo mwaka 2018 na 2019, Kim alishiriki katika mikutano ya kilele cha Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in na Rais wa Marekani Donald Trump na kusababisha mvutano mfupi kati ya Korea Kaskazini na nchi hizo mbili, ingawa mazungumzo yalivunjika bila maendeleo ya kuunganishwa tena kwa Korea au upokonyaji wa silaha za nyuklia. Amedai kufaulu katika kupambana na janga la COVID-19 nchini Korea Kaskazini, kwani nchi hiyo haikuripoti kesi zozote zilizothibitishwa hadi Mei 2022, ingawa waangalizi kadhaa wa Korea Kusini walitilia shaka dai hilo. Nchi ya Korea Kaskazini imekuwa ikiongozwa na familia ya Kim Jong Un tangu zamani, na miaka ya mwanzo ya utawala wa Kim ilikuwa ni ya kikatili sana, mamlaka na kuongeza kasi ya mpango wa silaha za nyuklia wa Korea Kaskazini. Mnamo Disemba 2013, Kim alimuua mjomba wake Jang Song Taek, akisema kwamba alikuwa ameondoa tatizo na kikwazo cha maendeleo ya nchi. Jang alikuwa mwanachama wa mduara wa ndani wa Kim Jong Il na aliwahi kuwa mwakilishi wa Kim mdogo baada ya kifo cha baba yake. Kunyongwa kwa Jang pia kuliashiria mapumziko na Beijing, kwani Jang kwa muda mrefu amekuwa mtetezi wa uhusiano wa karibu na China. Ingawa Jang alikuwa afisa wa hadhi ya juu zaidi kusafishwa na Kim, waasi na idara za kijasusi za Korea Kusini ziliripoti kwamba watu ambao hawakufurahishwa na serikali walikuwa wakinyongwa kwa kawaida. Katika visa kadhaa, watu ambao inasemekana walikuwa wameuawa kwa mtindo wa kustaajabisha waliibuka tena miaka kadhaa baadaye. Matukio kama haya Yalitoa kielelezo wazi cha jinsi ilivyokuwa vigumu kupata taarifa sahihi kuhusu matukio ya ndani ya Korea Kaskazini. Kim Jong Un anaaminika kuwa na watoto watatu na mkewe Ri Sol Ju. Mtoto mkubwa anasemekana kuwa ni mtoto wa kiume na mtoto wa kati anaripotiwa kuwa ni binti anayeitwa Kim Ju-ae. Jinsia ya mtoto wa tatu haijulikani. Huyo ndio Kim Jong Un, mbabe anayesumbua dunia kwa majaribio yake ya nyuklia.
KM Online TV.